Kumomonyoka niseme au kushuka kwa maadili ya taaluma ya habari. Sasa na sisi kama ambavyo tumesema mara kadhaa, serikali inaangalia approach yetu ni kuwa walezi zaidi. Sasa tukichukua hatua tu wakati fulani fulani zinaleta kelele. Kwa hiyo leo nimewaita tu kueleza baadhi ya mambo, mtufikishie kwa wanataaluma wenzetu na wenzenu, ili watu waweze kuangalia namna gani wanabadilika kwenye aina yao ya uandishi. Sasa kuna mfano wa magazeti ambayo nataka leo niyazungumzie. Kuna headline ya Mwananchi inazungumzia bomoa bomoa. Bomoa bomoa ya kufa mtu yaja. Sasa nitasema kidogo, lakini hii ni headline ya kwanza ambayo kwa kweli inastusha na inashangaza kuona gazeti kwenye nchi yetu ya kidemokrasia inayotisha watu kwa kiwango hicho. Lakini pia kuna gazeti la Nipashe toleo la leo linasema ni mateso. Okay, niipate hiyo. Sasa sisi tunachosema, kwanza, zoezi la bomoa bomoa popote nchini linapoendelea ni zoezi linalofuata sheria na taratibu kulingana na aina ya zoezi hilo, kwa sababu stori zote hizi karibu zinagusa masuala ya bomoa bomoa. Ziko nyumba ambazo kuna amri za mahakama na ziko nyumba ambazo watu walishapewa notice katika mfumo wa kawaida kwamba ni eneo lisilofaa. Kwa mfano eneo kama Msimbazi, bonde lote lile tunafahamu ni eneo halifai, na sisi ambao wananchi wale yakijaa maji wanaondoka na maji, nyumba zimebomoka, tunaandika tena story kwamba wasaidiwe na serikali. Kwa hiyo kunapofanyika zoezi la kuwaondoa wananchi, kama kuna kasoro ziainishwe, lakini sisi tunasema kwa waandishi wa habari, sisi tuna misingi yetu. Kuandika headline kama hizi za kwanza ni judgmental, kwa maana kwamba zinahukumu, lakini pili ni aina ya headline ambazo au kichwa cha habari ambacho kinajaribu kujenga hofu kwa wananchi. Kwa mfano ukisema ni mateso, yani ni kama vile kwenye zoezi la bomoa bomoa hakuna ubinadamu. Yani ni kama vile yakienda yale magreda yanaua watoto tu, yanakanyaga, yanafanya hivi, hali ambayo sio kweli. Sasa nikiwa mkurugenzi wa idara ya habari yenye wajibu wa kuvisaidia vyombo vya habari, tunachosema wenzetu hawa kama mfano wa wengine wote watazame upya aina yao ya uandishi. Tungeweza kuchukua hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria, lakini kama nilivyosema, katika kuleana na kuelekezana pale ambapo kuna kasoro, basi leo tumeona tu tuwaite kuwaambia tunawapa onyo magazeti yanayoandika headlines za namna hii zinazohukumu, zinazotisha, zinazojaribu kujenga hofu kwa wananchi bila sababu za msingi. Sasa watazame wenyewe, wajitafakari, kama aina ya uandishi kama huu wakidhani unapaswa kuendelea, basi wafanye wanavyodhani wao inafaa. Lakini tunachosema, taaluma ya habari ina misingi yake, ina kanuni zake za kufuatwa. Na moja ya kanuni rahisi sana kwenye uandishi ni kutoandika habari au vichwa vya habari vyenye kuhukumu. Sisi tunashauriwa tuwape wananchi ule ukweli, taarifa, wenyewe ndio waamue. Sasa ukiconclude kwamba ni mateso, kwa hiyo mtu akae kwenye bonde afe, sio mateso. Akiondolewa kusaidiwa pale ili akakae eneo salama zaidi ni mateso. Sasa tukiwa na uandishi wa namna hiyo ambao ni confusion journalism, hizo habari kwamba hivi vyombo viwili, kwa maana ya gazeti la Nipashe na gazeti la Mwananchi, lakini na magazeti mengine yote yenye mtindo wa kuandika habari za kuhukumu badala ya kuandika habari kwa kupresent ule ukweli, kwa kweli pale ambapo tutaona wanaendelea tutachukua hizo hatua kali, lakini kwa sasa tunawaonya na kuwaasa wafuate maadili.